Nilikuwa na mzee mmoja wa kanisa mahali fulani, mhamasishaji kweli, anahamasisha, anahamasisha. Sasa makanisa na utaratibu wote, wazee wa kanisa njooni mbele, tunampelekea maiki. Na yeye anasema milioni 3 watu. Tukimaliza ibada ananifuata ofisini, sitoi. Wewe ulitaka nifanyeje? Wewe unataka kunidhalilisha mimi nina hela, sitoi. Sasa unaniletea maiki hatujapata na sema. Anasema 3. Watu 3. Ofisini ananifuata, sitoi. Amen. Upake lipstick, upake wanja, moyo umegoma na uso unagoma. Utakuwa kama umepaka nyumba rangi.
Baadhi ya watu wanaolia kanisani sio upako, uchungu. Anaomba analiona sura ya mtu. Uchumba umechukua miaka 5 kama anasomea udaktari.
Amen. Amen. Mpaka anasahau hata namba ya mchumbaki. Nani we? Anamuuliza.
Haleluya. Nimewafikisha kwenye eneo la muhemuko hapa, mnatazamana hapa. We, ngoja tuyageuze macho yako yamwangalie Mungu na maisha. Amen. Hukuja kwa ajili ya kuolewa wala kuoa. Hivyo vitu vya mwisho. Hata nyau ana mke lakini hajui kama ameoa. Hana pete wala shera. Amen. Nyau ana mke hana. Jogoo profesa wa kuoa ana mke wala hajui. Hukuja kwa ajili ya kuoa wala kuolewa. Hukuja kumtumikia Mungu. Usaidie na wengine. Amen.
Wanamhamasisha Mungu na vijimbo vyao. Usiache Bwana mwaka huu upite. Ukipita unafanyaje? Mungu shemeji yako toka. Wewe subiri uone mkono wa Bwana. Amen. Vijimbo vyenu hivyo vya kijinga jinga hivyo, usiache Bwana mwaka ukipita, mapenzi yako yatimizwe. Ndio sala bora duniani, sala ya Bwana. Hizi sala nyingine zote mbwembwe, unatemea mic.
Nijitambulishe, naitwa Mchungaji Richard Jackson Hananja au Rich Billionaire au rais wa mtaa Kifa Aozi au mmiliki wa mgahawa ugali jero mboga kwenu. Hiyo mgahawa wa mateja huo, ugali jero mboga kwenu. Amen.
Macho ya wanawake yanaangalia vitu. Mimi nikiongozana na mke wangu dukani, namwambia nenda mwenyewe. Kariakoo utalia, dukani anaingia. Bei gani hiyo? Buku tu imepungua, yani buku imeongezeka, mnaondoka. Kutwa nzima niko Kariakoo na bwana nenda mwenyewe. Hata ukiangalia nguo hapa, box ya wanaume kama mfuko wa karatasi. Nguo za wanawake zina maua ujue. Tungevua hapa ungeona boxer nyingine mpaka utaogopa ujue. Mbele haijulikani, nyuma haijulikani, imesagika, mtu kavaa tu. Lakini wanawake, hata simu za wanawake zina maua maua. Amen. Jicho lako linaona nini mpendwa? Linaona kazi.
Mke baba yangu, kaka yangu alimaliza form 4 mwaka 74. Hey, hata shamba alikuwa haendi. Sisi ndio tunaenda shamba. Mikono ya form 4 anaenda shamba akafanya nini? Sisi ndio tunaenda kulima. Wenyewe tunaenda, we tulia. Tukirudi ongee Kiingereza na baba. Sisi tupo kama wametoka sayari nyingine, na sisi tupo of course. Yes, yes, yes. Sasa hizi vitoto chekechea vinaongea Kimombo, kama hujui utakifukuza sebleni. Daddy, good morning, mwambie akacheze huko. Usiniharibie siku hapa. Amen. Dunia imebadilika mpendo.
Mke wangu Dr. Rose, ukimuita kama unaimba note Dr. Rose. Tuitane kwa mbwembwe. Mke wake akiitwa Maria, usimwite Maria, kijijini mte Maria. Mumeo akiitwa Joseph, Joseph mwite Jose. Na mimi mke wangu ananiita Rich. Narudi handsome babu ujue. Amen.
Kupenda na kuwa na hela vitu viwili tofauti. Kuwa na fedha safi. Kupenda ni kutanguliza fedha kuliko kitu chochote. Unabeba bunduki unaua watu. Uko tayari kuuza mwili wako kwa ajili ya hela. Amen. Hiyo ndio unapenda. Na wale wote waliopewa simu na boyfriend wao wazilete hapa leo. Hiyo antena hiyo.
Amen. Kama umepewa simu lete hapa hiyo antena, nipe mimi hiyo. Amen.
Bwana, wewe unatemea maiki tu. Bwana toka wewe. Haleluya. Wewe msukuma, achana na hiyo wewe. Amen. Wewe subiri uone mkono wa Bwana. Mungu aliumba ulimwengu kwa siku 6, angeweza kuumba kwa siku moja. Maisha ni hatua kwa hatua. Maisha ya mwanadamu yana vituo. Amen. Subiri.
Nyumba nyingine kama studio, tangu saa 3 wanaingia ugomvi, hawalali. Ukilala unasukuma, ndio unafaa kulala. Kama studio ujue.
Ndio maana kanisani wanasinzia. Tunakemea pepo la usingizi, waache walale. Nyumbani studio hawakulala, wakalale wapi? Hakuna cha pepo la usingizi wala nini, acha walale, wakalale wapi sasa? Na humu ndio mwenye raha, akalale wapi? Zaburi 119 mstari wa 37. Uyageuze macho yangu yasitazame visivyofaa. Macho ya wanaume mara nyingi yanaangalia wanawake tu. Wewe, unaona demu? Hapa hapa wanatazamana. Wengine wanamezea na fundo la mate hapa hapa. Wameliona demu hilo. Demu. Mimi alikuwa dereva wangu ananiendesha saa zote, shingo iko nje bwana. Tutagonga bwana. Yaani macho yanaangalia wanawake, 70% ya macho ya wanaume yanaangalia wanawake. Bwana umeliona guu hilo? Guu. Hapa watu wanamezeana fundo la mate ila hela hawana ujue. Wanabonyeza bwana umeliona hilo demu ile wala umeliona hilo.
Lala usingizi mtamu. Sema mimi napata pressure, mume wangu sikaenda wapi, utakufa bure. Hakuna cha pressure wala nini. La la. Amen. Amen.
Hata mume hajakuleta mtaachana siku moja. Mmoja atatangulia, mmoja atabaki. Wataimba nchi nzuri ya meta meta. Wanaoimba hawataki kwenda. Wanakuimbia wewe tu. Na twendeni basi, si mbali, mbona hamji? Langu iliyobaki. Mimi sistuki na jambo lolote. Wakanirudishia 1,200,000, maisha yanaendelea. Wewe ndio unastuka, utakufa duniani hapa. Amen. Hakuna jambo jipya.
Soma usigeri mwenye uchungu wa nguo zikatakata. Na ufua sio mikono, moyo. Anatundika tu zeli na nitesa, anatundika hivyo hivyo. Amen. Muuza duka mwenye uchungu utafilisika. Akiuliza mtu mara mbili kama hujasikia basi duka limekufa hilo. Mungu akuondolee uchungu katika jina la Yesu.
Watu wengine vikundi vimekufa kukosa kiasi. Fungua kipindi kwa maombi, anaombea mpaka vita vya Ukraine, anaombea wapi? Mwisho wa mumbi nafasi ya kuomba, maana anawachanganya ujue. Wanakwaya hawaombi. Mtakayempa kufungua kipindi anaombea ugali, anaombea mvua, anaombea jua. Kaombee kwenu huko, hapa fungua kipindi. Mpaka kuna makanisa wakanitolea unabii, Hananja, nikasema naam. Wakasema mke uliye naye si wako. Nikasema Mungu wangu, kumbe mke wa nani? Mke wangu akaniambia usiende tena ujue. Juzi juzi nilikuwa kwa mtume na nabii mmoja, unakumbatia jasho lake 15,000. Nikasema sikai tena hapa. Jasho 15,000. Na watu wanakumbatia kama wamerogwa ujue. Ukombozi wa fikra. Amen. Bwana asifiwe. Wanakumbatia na anasema nikumbatie mjinga wewe. Anawatukana kwa anakumbatia. Unaweka 15,000 pembeni unakumbatia. Hawa tatizo lao sio imani. Tatizo lao ukombozi wa fikra.
Mimi silali nalinda nini? Matajiri ndio hawalali. Panya akigusa kidogo tu, wewe nani? Nani? Tabunduki. Mimi nalala na koroma mikoromo yote, sauti ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne. Amen. La la. Unapanda pressure ya bure, woga wako tu. Amen. Acha hofu.
Naishi Madale container, nimestaafu kazi mwenyewe kwa hiari. Tano, ushirika mzuri wa Wazo Hill wamenifanyia kila kitu. Fika mahali nikasema basi miaka 5 inatosha, kama sijashiba kwenye sahani siwezi kulamba vidole. Leo hapa nikiteuliwa kuwa waziri mkuu, kila kitu kinabadilika. Hata kutembea kutabadilika. Sitatembea kama nauza mnafu, mchicha, matembele na nini. Ukiuza mnafu lazima ukiitwa we mnafu ugeuke. Ukigoma uzi. Goma kama utauza mchicha unageuka. Amen. Nikiteuliwa hapa mimi leo kuwa waziri wa nafasi fulani, kila kitu kinabadilika. Hata kutembea, hata kuzungumza kutabadilika. Sasa in fact Sehemu nyingine unajifanya umesahau pale yes survey. Unajua hata survey umekusahau ujue. Amen. Sisi ni wateule wapendwa.
Milioni 2 nikasema sitoi. Wakaniambia yule daktari, anaambia mke wangu, huyu mzee wako akirudi hapa hatumpokei, aondoke kabisa, mapafu yote yameharibika, naweza narudi nyumbani. Yaani nilikuwa kama naondoka mbinguni ujue. Kila unachoniuliza mkali. Corona, ugonjwa wa roba sio mchezo ujue. Hewa ndogo. Mwezi mzima nimelala kitandani.
Kwa hiyo kiasi, urefu kiasi, ufupi kiasi. Ukiwa mrefu sana ukitembea kama unaogelea, ukiwa mfupi ukivaa kaptula kama form 6. Amen. Lazima turudi kwenye lengo mchungaji. Hata ukienda kwenye msiba usiseme msiba oye, watakuua. Msiba unakuaga oye.
Sasa somo lifanane na mazingira leo. Huwezi kwenda kwenye msiba watu ukasema msiba oye, wewe.
Kanisa linahitaji vijana. Mimi umri huu nasinzia mpaka nauliza tulishia wapi vile? Imani na unga. Inatosha mpendwa. Amen. Ngoja nisome neno mchungaji.
Bwana, ukiniacha hapa tumalize. Naongea kama nimekunywa supu ya ulimi wa mbuzi. Ukiwa mteule hata nguo utabadilishiwa. Hufai zile zile unazotaka wewe. Watu wanajua namna ya kukutengeneza uvae. Sisi wateule, muonekano wetu ni muhimu sana kwenye maisha. Hawezi mchungaji hapa akaingia na bukta na kanda mbili, njooni tu, mtampeleka Mirembe tu. Na uwezi ukavaa taulo ukafungia ndoa. Kila vazi lina mahali pake. Amen.
Waliniibia milioni 2, nikamwambia njoni, nipeni langu iliyobaki, maisha yanaendelea. Pale Kigogo waliniibia 800,000, nikawapa zawadi ya kuniibia 5,500, hawajaniibia tena. Kama wao hawana akili, mimi sina akili mara mbili yao. Maisha yanaendelea. Amen.
Kwa hiyo kanisani ukiingia una furaha, umeisha. Ndio maana mwishoni tunasema nendeni kwa amani ya Bwana. Una amani unaenda, una amani utaenda, utaipata Jumapili ijayo. Nenda. Amen.
Zamani ukimaliza form 4 bonge la somi, au sio? Mimi kaka yangu amemaliza form 4 Minaki mwaka 74. Bwana, profesa kwanza unampata wapi? Labda profesa mganga kienyeji. Utampata wapi profesa miaka hiyo? Hakuna bibi harusi mzee. Kama hujaolewa tulia tu. Yuko mtu wako anakuja. Amen. Niliwaona wazee wameoana, mmoja na miaka 70 mwanamke, mwanamume na miaka 80. Yule bibi alipelekwa saluni, nywele zake kama zimelambwa na nyau. Alipigwa wanja mbili zimekaa horizontal. Alipigwa lipstick moja blue moja kijani. Alitembea mwendo wa kunyata kama mnyau ananyemelea panya. Watu wote walimwimbia ana meremeta, wakusema ana fifia. Tulia. Kuna watu wanakufadhaisha, akikuona tu salamu ya kwanza, mbona umekonda? Unapima watu, wewe toka. Hiyo ndio salamu ya kwanza. Yaani hujaona kitu chochote ndio salamu ya kwanza. Mbona umekonda? Wewe unataka ninenepe, unanipeleka wapi? Amen. Unanipeleka buchani mimi. Toka. Amen.
Mimi nimeingia shule ya msingi na kimo changu kifupi miaka 14 ndio darasa la kwanza naanza. Kaka yangu 16. Darasa la kwanza tuna ndevu juu. Alafu tuna binti anaitwa Maimuna miaka 10. Maimuna ndio mdogo mpaka walimu wanakasika, huyu wamemletea nini hapa? Yaani wakaambia mpaka upeleke hivi mkono. Sasa mimi mkono haufiki, wanasema wewe bado. Yaani umri unapimwa na mkono. Miaka 12, 13, Maimuna ana miaka 10. Walimu wanakasirika naye huyu. Mwaka 70, 1970 wanakasirika naye Maimuna. Sasa sisi tukichoka darasani tunamwambia Maimuna alie. Analia Maimuna, mwalimu anaturuhusu. Tunamchochea Maimuna kulia. Sasa hizi miaka 10 amemaliza darasa 7, wanapeleka watoto miaka 5. Dunia imebadilika sana. Mimi kaka yangu amemaliza form 4 Minaki, alikuwa haendi shamba. Baba mwalimu, kaka amemaliza form 4. Mikono sio ya kwenda shamba. Shamba sisi tunaenda. Na tunakubali wenyewe kwenda shamba. Ili tukirudi kaka aongee Kiingereza kama alivyosema mchungaji na baba. Tunaona kama wametoka sayari nyingine. Tunawatazama na sisi tuko ya, in fact ya. Hatujui lolote, tumeshika ya, in fact ya, of course ya. Leo vitoto vidogo vinajua kimombo. Ukienda sebleni kwao kama hujui inaanza daddy, good morning. Unasema huu, nenda nje huko. Usiokanitia aibu hapa, nenda kacheze huko. Kacheze na wenzio wanakusubiri. Dunia imebadilika sana wapendwa. Amen.
Yupo Mungu. Lakini Suleiman kila kitu alichotamani kilikuja. Mimi na wewe tunatamani vitu vingapi? Dukani huko. Hicho bei gani? 60,000. Sina. 58 sina. 70,000, 50,000 sina. Uliulizia nini wewe TRA? Tamaa tu. Amen.
Moyo uliochangamka ni dawa njema. Kuna watu wengine wala hawaumwi, moyo tu umegoma. Anapelekwa mpaka India, unaumwa? Unaumwa? Moyo umekataa. Kunjua moyo wako, kunjua uso wako uolewe. Nani anaoa kisilani? Toka kwa jina la Yesu. Tumesema tunasoma wapi? Vitabu hivyo rahisi. Vitabu vigumu, Habakuki, Yona. Utakuta mtu amefungua Biblia nusu anazuga. Kumbe hajapaona. Kanisani kuna wazugaji humo.
Hapa Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Vitabu hivi rahisi. Kuna vitabu vigumu, Habakuki, Yona. Utaona watu kwenye ibada wanafungua Biblia nusu anazuga hajapaona. Ukimwona mtu Biblia haishi yote anazuga, hajapaona. Hivi vitabu rahisi hivi. Amen.
Amen. Mhubiri sura ya 8 mstari wa 15a, profesa wa kuoa Suleiman. Wake 700, suria 300. We mke mmoja na kutoa mafua.
Hata warefu wanaenda kulilia bafuni. Mwanamke huyo mimi. Akirudi vipi sabuni, kumbe ametoka kulia huyu. Ayubu sura ya 22 mstari wa 10. Hofu ya ghafla imenizunguka. Kuna watu wana hofu, na hofu si ya uchawi, hakuna cha uchawi na upuzi mtupu. Mimi nimejizira huyu. Siku moja wameniwekea viazi mviringo pale nyumbani, wananitisha huyu. Uchawi ungekuwepo hela benki ungekuwa na hela. Kuendesha barabarani usikasirike ukampiga makofi bodaboda, unahitaji neema. Maana anagonga taa yako afu anakimbia. Unahitaji neema ya Mungu. Amen. Na hapa leo maonyesho, ufupi maonyesho, urefu uumbaji. Ni hapa maonyesho. Unene kupenda, wembamba fahari. Nilienda kuona wagonjwa da group siku moja, afu yule mlinzi ananizuia, nikasema Mungu nipe neno la maarifa. Shida yetu hatuna neno. Ndio maana watu wanatusumbua, neno la maarifa. Kuna hii logos, kuna rema, kuna neno la maarifa, neno la ushuhuda. Hata ushuhuda ni neno, ujue. Huna haja ya kuhubiri wakati mwingine. Neno la maarifa. Nikamuuliza yule mlinzi, nimeshika Bible mkononi, nimevaa kola, saa 6 mchana, mgonjwa anapiga simu analia, mlinzi ananizuia. Anasema usiingie huko ndani. Wewe ni nani? Ananiona nina kola ananiuliza. Nikamwambia mimi daktari. Akasema unasemaje, kwa kiburi chako hutaingia huko. Amen. Ombeni nanyi mtapewa jambo la kiroho, tafuteni nanyi mtaona jambo la kimwili, bisheni nanyi mtafunguliwa jambo la imani. Amen. Nikasema hapa naingia, hakuna kizuizi kitakachonizuia hapa. Mungu nipe neno la maarifa. Akanikataza akasema kwanza nyinyi ndio mnaomba kwa makelele nyinyi. Nikasema sio mimi. Alivyoniona na Bible mkononi natembea nayo barabarani, akasema ndio wale wa imani ya kuchanganyikiwa. Huyu atapiga mikelele tu, hayuko sawa huyu. Nikafikiria, nikamuuliza unaitwa nani? Nikapata neno la maarifa sasa, nikasema unaitwa nani? Mlinzi mwanamke akasema naitwa Elizabeth. Nikasema yes, kumbe Mkristo moyoni. Huyu ndio natoka hapa hapa nitaingia sasa hivi. Nikamwambia sasa yale maombi ya mgonjwa nakuachia wewe hapa na kumbe. Akasema eh? Nikaona kumbe mwoga huyu. Hana ubabe wote. Nilimwambia nabeba yale magonjwa yote kwa nakuombea wewe hapa. Halafu unaondoka wala usipate taabu mpendwa. Nilipomwambia hivyo nimemwona ametika. Eh? Kumbe mwoga. Hapo hapo ndo nikanyanyua Bible. Tulia. Nikaona anatetemeka. Sasa wewe mzee nenda unamlani nani huyo? Amen. Hakuna vikwazo, tunaye Mungu katika jina la Yesu. Lazima tushinde. Amen. Ili ufaulu soma, ili ufanikiwe fanya kazi, sio unazurura kwenye makanisa. No. Amen. Hata kutembea kuna kanuni, uzima mauti, uzima mauti. Hii ndio kanuni. Huwezi kutembea namna hii, watatu wote watakushangaa. Unatembeaje? Kuna kanuni. Amen. Mzee haumwi, viungo vimechoka, ataenda kliniki ngapi? Masikio asikii, akipiga simu kama anarusha ndege. Hey! Tulia, kula chakula yako ende mbinguni. Amen. Ajira ndio hakuna ajira wakati wa kazi zipo, shida za watu ndio kazi yenyewe. Juzi kijana mmoja huko Tanga amesajili taasisi yake. Yaani hajaenda shule, hajafanya chochote, dereva alinileta kijana wa mitaani, ana gereji yake sasa, alinileta hapa. Vijana wangu wa mitaani anapiga chuma, amenileta ana gereji yake. Amen. Haleluya. Kuishi na mtu mwingine hata usigeli kuishi naye, unahitaji neema. Kuendelea kuimba kwaya unahitaji neema ya Mungu. Amen. Muda umebana lakini unakuja kwenye kwaya. Oh, oh, oh. Amen. Bwana asifiwe. Ukifikisha miaka 60 ujue raia pacha wa mbinguni na duniani. Watakao kuvuta ndio hao hao. Unaanza kukataa chumvi, unaanza kukataa sukari, unaanza kukataa soda, unakataa vitu vizuri vyote. Ujue unaagana na dunia hiyo. Ukare karamu ya mwana kondoo mbinguni, tulia. Bali maneno matupu huleta hasara. Kuna watu kazi yao maneno tu. Ana gari mbili, utafikiri ndo mratibu wa kampuni. Yule bwana ana nyumba tatu yule. Kutwa nzima hujui. Huyo ndio ameajiriwa kuwa mratibu. Amen. Wewe ametoka mbali sana yule, ana watoto wake na wajua wanasoma UK. Wewe toka, wewe unapoteza muda. Amen. Muda haukusubiri. Kwa hiyo hiyo zawadi uchagui. Hata mume aliyekuoa ni zawadi. Uliyetaka akuoe wala sio huyo. Ametokea mtu mpaka unashangaa hivi ukatokea wapi? Ndio huyo huyo naye.
Hayo unayoona ndio menu hiyo. Kula menu hiyo. Ulikuwa huna menu. Hizo vituko ndio menu yenyewe. Soma menu hiyo. Amen. Bwana asifiwe. Mume ni zawadi. Mimi nakumbuka walikuja wazungu kwenye ushirika wangu fulani, alafu wakataka kunifarakanisha na familia. Walisema mle mle ibadani, tunampa mchungaji wenu zawadi. Na mimi pale mbele nikasema hapa leo sikosi dola 200 au 300 hapa. Wametangaza zawadi ibadani, nafuu angenyamaza. Wamehangaika kwenye mabegi yao wakanitolea kapero. Nikatazama wamekosea au wako sahihi? Yaani karibu ningelia ujue. Kapero mbaya kuliko ya Karume ujue. Nikasema hao kweli wana akili lakini maadili zero. Sisi tuna akili lakini mbongo kidogo zina taabu, tuna maadili mbongo zina shida. Amen. Familia, nimetoka nje mke wangu anasema tupe hela walizokupa wazungu. Nikasema hii hapa hii. Wakasema mzee acha usela mzee, umri huo unafanya usela.
Pona. Mimi bwana nimeuma magonjwa yote hujui. Moyo ulikuwa unasimama ta ta naenda mbinguni kutalii alafu narudi. Wewe mke wangu daktari anasema unakufa, moyo wa 50% haufanyi kazi. Cardiologist Rekatari anasema unakufa. Nimepona bwana. Wewe usijiregeze. Unaumwa kidogo, Fanta Orange chips utakufa antena hiyo. Koma, amen.
Dhambi. Thamani ya mwanadamu kama sarafu ya shilingi 500 ikiingia toilet ukiosha hiyo 150. Amen.
Kuendesha mume au mke sio mchezo. Sasa zaidi ya kurusha ndege ya kivita. Amen. Waulize hata maprofesa wenye ndoa, sio mchezo. Ndoa inabaki kama ndoa, sio mchezo. Umri huu bado utakuwa unaruka kamba tu chanu, chanua. Chanu.
Mimi bwana
Na hela usifanye mchezo na hela. Hela, kutoa hela mfukoni kama kunyanyua vichwa 25 vya treni. Ndio maana kwenye hela Mungu sio mlokole, Mungu mjeshi kwenye hela. Fedha ni mali yangu na dhahabu ni mali yangu, asema Bwana wa majeshi. Hela wewe usifanye mchezo na hela ujue. Amen.
Hata mamisi walikuwepo kabla ya Yesu. Kasome Isaya sura ya 3 mstari wa 16. Binti Sayuni ana mwendo wa maringo na shingo iliyonyooka. Amen. Hakuna misi kimo chake kama cha kwangu, tumbo na kifua hapo hapo, hayupo huyo.
Asiyemcha Mungu anasoma. Mimi nimeishi na majambazi wa bunduki. Augustine Mrema alinijua kwa ajili ya watu wa bunduki, majambazi. Nilikuwa nawafundisha boxing, nanyanyua chuma, ile michezo ya mazingaombwe walifikiri na ushirikina, kumbe ni michezo tu. Kutumia akili tu. Unavuta magari kwa meno, unafunga kwenye nywele, unapitishiwa kifuani, unavunjiwa mawe. Nimenyanyua machuma mpaka moyo wangu umeharibika mkubwa saizi. Amen. Siwezi kufanya chochote saizi. Cardiologist Rekatari anasema unakufa. Chupu chupu nife, lakini nipo mpaka 80 nitafika na komaa. Amen. Bwana asifiwe. Ukiniona hivi niko handsome babu, lakini mtu mzima sana. Amen.
Mimi nilitoka Chunya kwenye dhahabu, nilichimba dhahabu, nikachimba tanzanite. Nachonga vinyago. Nimetoka kwenye dhahabu nikanunua kakiwanja hapo. Niliwaambia hata jana. Na jirani yangu mmoja akanichokoza, nikasema huyu Mungu anisaidie huyu. Huyu mchokozi hiki kiwanja nitakipata tu. Na mimi napenda kufuga paka, nikamchukua nyau nikamnyoa panki. Nikamvalisha ushanga, nikamvalisha vitambaa kama hilizi, nikamtupa pale, hakuondoka yule bwana. Anakuja kuniambia tu hapa wananiroga sana, kumbe nilomtupa ni mimi. Niombee, nikasema hapa tu nitakuombea baadaye. Sasa naomba nini? Mimi ndo niliotupa, afu naomba nini? Nikaona hakuondoka, nikasema ngoja nitampatia tena huyu. Nikamchukua jogoo, bonge la jogoo nafuga, nikamnyonyoa manyoya bila kumchinja. Nikamfunga ushanga, kufunga kama ilizi, nikamtupa pale. Jogoo mko mzima amenyonyolewa anavyotembea hivi. Mwenyewe amekuja ameniambia, bwana nipe kidogo kidogo hela hapa ninakuuzia.
Unaenda kuolewa na mzee akitembea kama anacheza step. Huyu huyu. Amen. Tubiri. Amen.
Wanashangaa akina Masambla tunyanyua yote chuma, akina Pawa Benado wamefariki, akina Pawa Suzuki siko wako wapi, akina Liston Spoiler Dudu hapa Mchikichini Bolbolin. Mimi nimezaliwa da, hakuna mkoa ambao mguu haujakanyaga. Amen. Yes, hakuna mkoa haujakanyaga mbele kwa mbele. Miaka 40 ndio naoa. Na unaoa ishi maisha uliyoyakuta ya miaka ya nyuma hujayakuta. Ishi haya, ogelea kwenye bahari ya moto uliyoikuta. Miaka ya nyuma ulikuwepo. Ishi hapa hapa umri maisha haya. Miaka ya nyuma ukimaliza form 4 kila kitu kinaenda sawa. Miaka hii endelea kusoma, elimu yenyewe ni kazi. Amen.
Mwambie jirani yako karibu mheshimiwa.
Hajazoea kuitwa hivyo, anashangaa. Mwambie tena, karibu mheshimiwa. Umezoea mheshimiwa diwani, mheshimiwa mbunge, mheshimiwa waziri. Wewe unawekwa kwenye fungu moja kama la samaki, mabibi na mabwana. Itabidi uitike tu.
Ulimi safi ni mti wa uzima, bali ukorofi wa ulimi huvunja moyo. Nikupende, nikuja, una vineno vibaya. Oho, unanivunja moyo na kuchomoa pole pole. Unaona? Pole pole na kuchomoa. Amen. Kinywa cha ukaidi. Kinywa cha watu wamefanikiwa kwa maneno yao. Amen. Kwa maisha yao anazungumza. Huwezi kunitambua pasipo kuzungumza. Mungu anaangalia moyo, sisi tunaangalia domo, sio moyo. Mungu angalie moyo, sisi tunaangalia domo. Moyo wa Mungu, domo la kwetu. Mungu anaangalia moyo tu. Toka wewe. Usitudanganye, sisi tunaangalia domo lako unasema nini. Amen. Hata kama mke maparachichi yameanguka, songa mbele. Wewe mwanamume miaka 60 unaenda wapi? Ukitembea kama unacheza step, kaa hapo hapo. Njaa itakuua, tulia. Amen. Ukikosea kuoa na kuolewa, umepanda gari ya mkaa. Gari la mkaa lazima liharibike tu, vikao haviishi. Na hakuna mkaa safi, kuna mkaa bora. Kuchafuka kila wakati. Huwezi kuandika hapa tunauza mkaa safi, hakuna mkaa safi. Andika tunauza mkaa bora. Amen. Tulia. Mungu akupe neema. Kama umeongwa kisimu niletee hapa leo. Amen. Yohana 1:16, katika utimilifu wake sote tumepokea neema juu ya neema. Neema ya kwanza ya kuokoka, Efeso 2:8-9, kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Hata waliokoka wanahitaji neema aina ya pili. Neema ya pili ya kutusaidia wakati wa mahitaji, Waebrania sura ya 4 mstari wa 16. Hata kama una simu imefungwa na babendi, kama imepata ajali, namba zote zimefutika, ikilia kama gari inarudi nyuma, kwa maana hiyo hiyo. Amen. Mungu akupe neema. Tulia na Mungu yupo. Amen. Mkitaka kazi njooni ni waajiri. Kazi zipo. Wewe umalize chuo alafu una kazi wewe.
Keti kama boss, keti kama mheshimiwa, usiketi kama unasubiri majibu ya vipimo fulani. Una vipimo umepima mwenyewe, matokeo ni magumu kweli. Kwa hiyo keti kama unaruka na jeti.
Unaumwa.
Amen. Amen. Unachumbiwa na mvulana hakutumia hata jero, vocha jero jero, hakutunzi huyo. Unapokea jumbe tucheza mchongo, bado pointi 80. Tulia nikuombee.
Mimi nimeumwa magonjwa yote sijafa. Niliwaambia nimeenda kumwombea mtu akanidanganya ana kisukari, ana pressure, ana kansa, kumbe ana corona. Nikamkumbatia. Wewe nyuki hakumbatiwi. Chopo chopo ni dedi ujue. Nimeenda hospitali akaniambia milioni 2 matibabu, bima yako kitanda. Nikasema hela ngumu. Nikasema sina, lakini ninayo benki. Nikanywa dawa mwezi mzima. Naenda kutalii mbinguni narudi, sio mchezo. Nipo sijafa. Lakini kilo 5 ziliondoka zenye 5. Sikwenda jimu wala nini. He. Corona yenyewe kama jimu.
Mungu ameleta duniani nina akili na kuwa jerofa. Nakataa urofa kwa jina la Yesu. Nakataa unyonge. Mwanamume anakuendesha, mwanamume si kama amekutaka kwenye daladala tu. Kila mtu atashuka kituo chake. Umezaliwa na mwanamume duniani, mmoja atakufa, mmoja atabaki. Mtu akujali ni mama yako uliyekaa kwenye tumbo lake. Tumbo nyumba, swimming pool kwa mumo, mgongo wake gari, maziwa yake msosi. Huyo ndio analalamika. Mtu mwingine wote tumekutana duniani. Mimi nakufa, mimi na mwanamume hufai kuolewa, toka. Mimi nasikia kufa kabisa, amenikataa. Wewe mtu amekuapproach kidogo tu tayari shemeji yenu mmemwona, toka wewe. Shemeji yenu yuko wapi? Ndio unajitangaza hivyo ujue. Na kwa biashara bila soko inakufa hiyo. Mmemuona shemeji yenu kwenye mtandao. Shemeji yenu hawala yenu. Toka.
Unatazama mitume na manabii nao wamechoka. Wewe ukipeleka shida yako anakushangaa, huyu vipi na sio tumechoka huku. Mnatiana nguvu mliochoka wote. Mtazame Yesu asiyechoka katika jina la Yesu.
Amen. Komaa mwenyewe, hujaja bila mtu. Wewe ni mtu wa thamani. Jichakate kwenye thamani. Watu waione thamani yako. Amen. Yes. Kama una boyfriend leo mfute. Mtengenezee kinyaa.
Kwenye maombi sema mtu wenyewe mfupi, macho yake makubwa, kwenye maombi miguu yake membamba na mfuta, mtengeneze kinyaa. Na maombi ya kinyaa, mtengeneze kinyaa. Mtu wenyewe mdomo wake unanuka, tengeneza kinyaa. Alafu mfutilie mbali, anza upya maisha. Amen. Siolewi wakati umefungua biashara bila leseni kwani? Na umefanya uzinduzi wa albamu. Jamani, nimefanya uzinduzi hamjafanya? Ushafanya uzinduzi, sasa sherehe ya wapi? Albamu tayari umefanya uzinduzi. Mie siolewi. Hiyo madhabahu mpaka tuifute hiyo.
Ndio maana kanisani hata mzee wa kanisa ukikosea kusoma somo sisi tunang'ang'ana. Hata usome huku mbele na ukimaliza tunasema hilo ndio neno la Bwana. Tumshukuru. Hatusemi kakosea, utajua mwenyewe kama umekosea, hujakosea, utajua mwenyewe. Kuna watu wanatafakari mitume na manabii. Ana orodha ya mitume na manabii kama Serengeti Boys. Kila mtume na nabii anaye. Amechumbiwa na wavulana kama timu mbili za mpira. Toka! Amen. Mtazame. Kwa hiyo ombeni nanyi mtapewa. Tafuta, hakuna kuchoka, ni jambo la kimwili. Huwezi kuomba mpaka kanisa likajengwa, mpaka utafute hela. Sio haleluya jenga kanisa mtakufa na kanisa halipo. Funga hata miaka mingapi, tafuta na hela. Amen. Ndio maana vijana kama hawana hela wanatengeneza bonge la wallet. Wallet hilo hamna kitu, vitambulisho vya NIDA na mpiga kura. Anatengeneza ulinzi tu. Wakina mama mipochi hiyo hamna kitu, mna wanja na lipstick tu. Anatengeneza ulinzi tu. Mwambie jirani yako ni ulinzi tu. Sio kidogo tu unaumwa kwa Fanta orange, chips. Hiyo antena utakufa hiyo. Wewe tengeneza antena tu. Tengeneza antena utadedi. Amen. Nimechoka kuumbwa, wewe uumwi. Utaumwa namna hiyo, umependeza nywele kama mlima Kilimanjaro, kama mlima Meru. Toka wanaumwa kwa ICU, wewe unaumwa nini wewe? Songa mbele. Amen. Mimi niliumwa magonjwa yote. Moyo ulikuwa unasimama unapiga ta ta, unasema cardiologist weka tare, anasema unakufa. Niko mpaka leo. Nilikuwa naenda kutalii mbinguni narudi. Ngoja nikuombee. Kuna watu wamechoka hata kuja kusali.
Mimi naenda tu bwana, nimechoka mie.
Kwaya hii nimechoka. Wewe choka na Mungu achoke. Amen. Jifanye mvivu. Nimechoka. Utakuwa kama bawaba. Wewe